Barabara Mbili, kata ya Kisinga, wilaya ya Kilolo, mkoani Iringa, wanamtaka aliyekuwa afisa mtendaji katika kijiji hichi kuweza kurejesha mali ama pesa ambazo zinadaiwa kwamba ametumia ndivyo sivyo, la si hivyo kwamba wapo tayari kuweza kutaifisha mali zake. Huyu hapa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji ambaye anaelezea zaidi kuhusiana na mkanganyiko huo.
Asante mtangazaji. Mimi naitwa Tobias Gwimile, ni mwenyekiti wa kijiji cha Barabara Mbili. Ninayo changamoto kubwa sana ndani ya kijiji changu ambacho nilikuwa na mtendaji alikuwa anaitwa Wino Timbata, na kuondoka hapa ameondoka kwa matatizo baada ya wananchi kuonekanika amebainika kula hela ya wananchi bila sababu maalumu. Kwa hiyo mpaka sasa tunamtafuta, na kama inawezekana serikali itatusaidia aweze kukamatwa ili aweze kurejesha mali za wananchi wangu kwenye eneo langu. Na
Hata hivyo, anaelezea juu ya kijiji hichi ambacho aliyeondoka alikuwa ni kaimu afisa mtendaji wa kijiji na hadi hivi sasa bado kinaendelea kukaimiwa na afisa mtendaji wa kijiji, kwamba muda ambao kijiji kimekosa afisa mtendaji ni muda gani?
ni muda karibu na wiki miezi karibu kama miwili hivi tu hatuna mtendaji. Kwa hiyo wananchi wamemteua mwananchi wa hapa hapa kwamba ndiye atakayesimamia kuwa ni afisa mtendaji kwa wakati huu mpaka atakapopata tena mtendaji mwingine.
Huyu aliyeteuliwa anaitwa nani?
Anaitwa Simon George Gwimile.
Inaonyesha ni kijana mdogo sana. Labda vipi utendaji wake?
Utendaji wake huko mzuri kwa sababu kizuri kinachotusaidia kwanza amesoma,
Na huyu ambaye alikuwa ameondoka, ambaye mnamtafuta,
naye alikuwa amesoma form 4, lakini tuliletewa tu huyu mtu na mtendaji wa kata.
na mmetumia taratibu zipi za kuweza kumtafuta?
Taratibu ambazo tunatumia kumtafuta, tumemshirikisha ndugu mheshimiwa diwani pamoja na diwani vitu.